Mpa jeuri Nabi. Baada ya kuibuka na ushindi katika mchezo wa kwanza wa Ligi Kuu Bara dhidi ya Polisi Tanzania, kocha mkuu wa Yanga Nabi amesema anajivunia kasi walioanza nao mastaa wa kikosi chake, akiwemo mfungaji wa bao la kwanza Fiston Mayele, huku akibainisha kuona dalili mapema za kutetea ubingwa wao. Yanga juzi Jumanne wakiwa ugenini kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid jijini Arusha, walifanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 1-2 dhidi ya Polisi Tanzania. Mayele alifunga bao la kwanza akimalizia pasi ya Stephane Aziz KI, huku Bakari Mwamnyeto akiongoza la pili kwa pasi ya Bernard Morrison. Polisi Tanzania walikuwa wa kwanza kufunga kupitia Salum Kipemba. Ushindi huo uliifanya Yanga mapema tu kukaa kileleni mwa msimamo wa Ligi Kuu Bara kabla ya michezo ya jana Jumatano, wakitofautiana mabao ya kufunga na kufungwa dhidi ya Ruvu Shooting na Singida Big Stars, ambao wote waliibuka na ushindi katika michezo yao ya kwanza. Kocha Nabi alisema amevutiwa na namna wachezaji wake wanavyocheza kwa viwango vikubwa, wakiwemo wale wa zamani wakiongozwa na Mayele sambamba na wapya kama Aziz KI. Na nukuu, nimevutiwa sana na namna ambavyo kikosi changu kimeonyesha kiwango bora katika mchezo wa Ngao ya Jamii dhidi ya Simba na wa Ligi Kuu dhidi ya Polisi Tanzania. Tumekuwa na muunganiko mzuri kwenye kikosi hususani baada ya wachezaji wapya kuingia kwenye mfumo mapema. Nadhani wanastahili pongezi kubwa kwa kile ambacho wamekionyesha. Kama kocha, hii inanipa imani ya kuona tuna nafasi kubwa si tu ya kutetea makombe yetu, bali kufanya vizuri zaidi ya msimu uliopita.